Watu wanapokuwa wanawake wameshindwa kuonyesha mawazo ya waume, waume wanaoa wake wengine. Kwa sababu gani? Mume bado anajaribu kwamba vipi, ona yeye anasema amenikubalia kwamba naweza kupitisha mawazo yangu, alafu ghafla nimeshangaa ni vita. Amesimama na ya kwake. Kwa hiyo anaangalia, okay, nani mwingine tena ambao hamjui hata Mungu anajua vipi. Anaenda mahali kinaunganika hivi. Mama sasa ndo wa kwanza, mama anapiga kelele, mume wangu, mume wangu, wakati kumbe mwenzio kule kashapata kipande ambacho oh, hichi hapa, oh ya. Sasa hapa nimerelax. Vile vita sina. Alafu nasema arudi, mimi nakwambia nitamata mtu. Na yake angalia sasa, kule huko kwako. Haya, hebu niache kwanza. Hapa nahisi hapa napumzika kidogo. Hebu niache kwanza hapa jamani. Utanimaliza. Nimechoka. Kwa sababu sasa wanawake wao hawawezi wakawafuata wanaume, na wanabakia pale na maumivu makali. Ndio maana unaonywa usivunje hiyo nyumba. Utafanya hivyo kwa mikono yako. Don't do that.
Ifanye kazi gani? Ile kazi ya kuamini ni wanawake hatujaiweza.
Ndiyo.
Wala unatoa mfano mzuri kabisa. Kama wewe umeingia hadi ndani
kwenye mawazo ya hayo,
akaona watu wengi sana akawaacha, akakuchagua wewe,
ndiyo, ndo pekee alifanya kwamba wewe ni kati, hakuna mwingine. Kwa hiyo ulichotakiwa wewe kufanya ni kuingia kwenye mawazo yake. Okay, sawa. Yaani hicho tu kwamba unajua ni wengi wote huko ameacha hapa, kaja hapa ka process akafanya matakwa yote yanayohitajika. Ndio upendo huo. Si uoane sasa na huo upendo. Kwani waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 19 inasema, halo, kwa pamoja kama kwa sisi twapenda kwa kuwa yeye alitupenda sisi. Kumbe mwanaume katoa upendo, unatakiwa uitikie. Wewe uingie kwenye mawazo yake, ukakanyage huo upendo ambao alisema nakupenda nao mpaka akafanya alichokufanya, ukasimame juu ya ule upendo. Halo, je, umeshafanya hivyo mwanamke? Ukigeuka manake mmegeuka wote. Kushoto geuka wote mmegeukia huko. Kulia, halo. Kwa hiyo mwanamke umepewa nafasi kwamba mchunguze huyu mtu, msome. Amesema vizuri sana mchungaji hapa kwamba sisi tunasema Yesu ana upendo kama ambavyo Yuni amesema. Sasa Yesu ana upendo kabisa. Okay. Hauangalii haya, hauangalii. Mbona tunaugua? Yesu kwa nini hatuugui? Anafanyaje na watu tunamuomba kabisa na kaa wiki? Hebu angalia. Huo upendo wa Yesu unakuwaje? Napata ajali. Na yaani kuna mambo mengi, nakosa hela. Mpaka tunaenda tunakopa. Wakati mwingine kanisa kama hili, wote hapa si tunamsifu yeye, ametenda letu. Wewe, si unaona tunamsifu wote. Alafu tunadaiwa kodi. Na Yesu karuka kwenye hili jengo tunakutangaza wewe, tunakuhubiri. Uko wapi na kati una kila kitu? Wewe, uko wapi? Na ana upendo, anasema yeye haangalii chochote tunachofanya. Sasa sisi tuko hapa wote. Hatujawajika kwenye hicho, ndugu zangu, ni tukawa sehemu ya hayo mawazo ambayo hayapungukiwi na chochote. Yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Kwa hiyo kama ninapungukiwa na chochote, Bwana hajawa mchungaji wangu. Kweli mchungaji, anaendelea kuwa mchungaji. Kweli ana upendo, anaendelea kuwa na upendo. Lakini lazima mimi nijiunganishe kwenye upendo. Ndio ule upendo nitau experience, ndio ule upendo nitaupitia katika hali ya uzoefu wa mimi kupitia. Sasa mimi niko nje ya huo upendo. Niko hivi, alafu nataka, mbona wewe unasema kwamba una upendo, wewe wanaume unatakiwa mtupende, msiangalie makosa yetu. Mbona wewe hufanyi hivyo? Umeingia kwenye mawazo haya. Kwa sababu ukiingia kwenye hayo mawazo, sauti sauti.
Yes. Yes, 23 inasema, maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Kichwa maana yake anapozungumzia kichwa ni mawazo ya mkewe. Kwa hiyo ina maana yake mawazo ya mke na ya mume yamekuwa kitu kimoja. Na hapa ndo mwanamke ana nguvu. Kwa nini unataka wewe una mawazo ya kwako? Kwa nini usiungane haya mawazo yawe moja? Kwa nini unasimama nje ya haya mawazo alafu una demand? Wewe umeonyesha tayari wewe uko nje ya hayo. Sasa kwa nini uko nje ya hayo?
Yes. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
kama vile kanisa limtiivyo Kristo. Kwa hiyo lazima mwanamke awe mwanaume kama kanisa limtiivyo Kristo.
Vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Endelea.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Hapo hapo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Sio alivyowapenda watu wote.
Kristo alivyopenda.
Alivyopenda nini?
Au mimi nasoma vibaya? Kama alivyopenda. Upendo wa jumla unaitwa agape, lakini upendo huu unaitwa phileo. Ni vitu viwili tofauti. Upendo kwa wote ni fursa iliyotolewa kwa wote kwa Mungu. Kwani Yesu alizungumza kabisa kwamba mpaka kawaita wale wengine wa shetani, au amkumbuki wale Wayahudi? Akasema kondoo wangu husikia sauti yangu nao hunifuata. Wale ambao hawasikii sauti yake na maana hawamfuati. Hao ni wanani? Okay. Maana ni mawazo ambayo hayaamini yaoanike. Hata Yesu kashawajibu. Hata sasa hivi ukiamua kugeuza huo mtazamo, mlango uko wazi. Kwa hiyo upendo wa phileo ni upendo wa kifamilia ambao umekuwa part of that family. Endelea. Kwa hiyo ule upendo umetokea, kama ukipata wewe unaingia, kama hujakupata wewe uko nje, lakini umependwa wote. Pakurespond.
Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kuisafisha kwa maji katika neno.
Sasa sikiliza hapo. Hivi Kristo analitakasaje kanisa? Tumeshazungumzia kuhusu hapa atakao kutakaswa. Kwa mujibu wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22 inasema mjitakase katika kuamini. Okay? Kwa hiyo kumbe kujitakasa sisi tunaamini, tunapoamini. Ndio maana aliwatakasa kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Kwa hiyo mwanaume anapojitoa kwa mwanamke kuja kusema nimekupenda wewe ndio nakuoa, ina maana ndio kashajitoa. Mwanamke anapojiunganisha kwenye yale mawazo ndio kajitakasa. Hello. Ndio maana pale mwanzo amesema wake waaminini waume zenu. Ina maana kutii ndio kuamini. Ina maana jitakaseni kwa waume zenu. Ndio anachozungumza. Kujitakasa maana yake ni kujimoja, kujiunganisha katika wazo la mume. Endelea.
Yes. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi lolote kama hayo,
Ndio. Yaani sio na mambo ya kubishana bishana, yaani imesha moja fika.
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Ndio.
Vivyo hivyo imewapasa waume na
Usikia, imewapasa waume nao
kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Sikia sasa, unaona mwanamume anampenda mke wake kama mwili wake, kwa sababu yeye anakuwa mawazo ya huo mwili. Kwa hiyo yaani ule mwanamke, ndio maana anasema mume ndio kichwa. Ina maana wewe mke unakuwa mwili wa hayo mawazo. Kwa hiyo unapitisha mawazo ya mumeo. Ndio maana nikasema hivi, tunaposema kwamba mwanamke amefanywa msaidizi, sio saidia fundi. No, ni msaidizi ambaye anakuwepo kwa nafasi ya mume huyo huyo mahali ambapo mume hayupo. Huyu hapa ni sehemu ya mawazo ya mume mahali hayupo. Kwa hiyo mahali ambapo wewe upo, hata kama mume wako hayupo, wote wanatakiwa kuangalie kama mume wako bila tofauti, na nidhamu ile ile, uwezo ule ule. Kama sisi tunamsaidia Kristo kudhihirika hapa duniani, bila mimi hapa Kristo hadhihiriki hapa, wala haya maneno ya Kristo hayasemeki. Kwa hiyo mimi namsaidia Kristo hapa kwa kunipitia mawazo yangu ambayo wewe unasikia haya. Mimi ndo kanisa, namsaidia Kristo kudhihirisha mawazo yake kwenye ulimwengu, maana hana mwili. Endelea, malizia.
27. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi lolote kama hayo, wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Naye mke
Sasa angalia, anasema naye kupenda mke wake anajipenda mwenyewe. Sio kama anajipenda mwenyewe kwa kujipenda, ila mke huyu amekuwa mawazo ya mume, na mume yeyote, hakuna mwanaume anayechukia mawazo yake. Kwa hiyo kama ishapitisha mawazo ya mume, ina maana mume anajiona kama sehemu yake mwenyewe. Kama anakuchukia, ina maana wewe sio sehemu yake. Umeona kutamaniana tamaniana na vitu fulani hivi. Sasa hivi imefika mwisho, akikuangalia hivi, yaani naona kama kwa sababu hutaki wewe umejafika. Sasa hapa nikasema hivi, wengi huenda, lakini kutokea mwanzo huwa inatakiwa iwe, kwa sababu tunaoanisha mawazo. Lakini kama hatukujua kwa undani, wakati tuliwaza na kuviona vitu fulani, maybe mwanaume uliona kitu fulani kwa mwanamke na mwanamke aliona kitu fulani kwa mwanaume. Sasa hivi tunaishi tayari pamoja? No way. Inabidi, kwa sababu aliye kwenye umbo la kike anatakiwa kuoanika kwenye aliye na umbo la mume anatakiwa kuoa. Hiyo linatakiwa tu lifanyike ili kuondoa hizi kasheshe zinazoendelea, kwa sababu hazina afya kwenye ndoa zetu. Sasa na sisi tumehamasishwa upande wa pili, hapa ni haki sawa. Ina maana hakuna haja ya kuoanika hivi, muwe tu wa mlingane, mlingane wote, ndio muwe hivyo. Hawa ni mafahali wawili, hawawezi kuishi kwenye zizi moja. Malizia.
29 inasema, maana hakuna mtu anayemchukia mwili wake popote, bali huulisha na Kutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Ndio. Ndiyo, Tu viungo vya mwili wake. Nimetoka kuzungumza kule mwanzo, naanza ibada.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndiyo. Jambo la kwanza analotakiwa kufanya mwanaume peke yake ni amwache baba yake na mama yake. Haoi huyu mke kuwa wa familia. Usikubali kuolewa na mtu ambaye bado yuko kwao, kwamba aache baba yake na mama yake, kwa sababu anaenda kuwa mtu mwingine ambaye wanakuwa kitu kimoja na mtu. Hello. Ndio maana Yesu alimwacha baba akaja hapa kuoa kanisa. Alikuja kama mwana aliyekabidhiwa vyote. Kwa hiyo mwanamke ndiye anayeamua ndoa. Mnanisikia watoto wangu? Jitahidini muone hivi. Yaani hili halibadiliki. Hello. Lakini mwanamke ana nguvu sana. Ndio maana nasema hivi, mwanamke yeyote anayejitambua kwenye hilo ana ndoa ni kwenye nguvu kwenye kila kitu. Yaani udhaifu, wanawake wanataka wasimame hivi na wanaume ndio changamoto. Hebu jishushe. Wanaume wote wakuu na wenye kutisha duniani hapa wameangushwa na mwanamke. Mwanamke kifupi ndo mwenye nguvu sana kwenye ndoa kuliko mwanaume, kwa sababu yeye ndo anaweza kavunja au kujenga. Kwa sababu kama sijawa katika Kristo kabisa, ndio maana nikishaoana 100% na Kristo hatuachani. Sawa. Lakini kwa sasa hivi nina uamuzi, niolewe na Kristo ama hapana. Kuna nguvu hiyo.